Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo katika simu yako. Upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidzei, Miss Kidzei kama Miss Kidzei bwana, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea yale maudambu udambu ambayo yatakufanya wewe ujisikie bie sana, na maudambu udambu hayo bwana yanahusiana na wale mastaa wetu, lakini mastaa hao sio hapa Afrika peke yake, lakini pia maudambu yale ambayo yanatokea kule worldwide. Lakini leo nataka nikuletee update inahusiana na star wetu kutoka hapa Afrika, lakini msanii huyo anajulikana kwa jina la Tanasha Donna. Mwanadada huyu ni mwanadada kutoka pande zile za Kenya, na mwanadada huyu tunajua kwa sasa hivi ni mwanadada ambaye anapambania sana mziki wake kuufanya uwe juu zaidi na zaidi. Hivyo basi mwanadada Tanasha leo amekuja na nini? Maana mwanadada Tanasha ni mwanadada ambaye hapendi kuongea ongea sana, ni mwanadada ambaye hanaga mambo mengi, lakini ukiona anaongea basi ujue limemfika shingoni, na leo ameamua kulivua. Na leo bwana mwanadada Tanasha ameweza kufunguka kuhusiana na mzazi mwenzake ambaye anajulikana kwa jina la Nasibu Abduli ama Diamond. Na Bibi Tanasha amezungumzia kuhusiana na masuala yao yale ambayo Diamond kila siku anazungumzia kuhusiana na yeye na Bibi Tanasha, ya kwamba sijui hivi anampenda ama anataka kurudiana hivi, lakini mwanadada Tanasha bwana leo ameamua kufunguka na kusema ya kwamba ama kumpa onyo Diamond ya kwamba asije akawazia kwa sasa hivi wala akafikiria ya kwamba yeye ataweza kurudi kwake kwa muda huu. Hajasema sio kwamba hatorudi milele, bali amezungumza na kusema ya kwamba asije akategemea ya kwamba Tanasha yeye kama yeye kurudi kwa Diamond kwa muda huu asifikirie kabisa, kwa sababu kitu hicho bwana hakiwezi kutokea, kwa sababu mwanadada huyo Tanasha ameweza kutoa sababu zinazomfanya ama zilizomfanya aweze kuzungumza kauli hiyo. Yeye kama yeye amesema ya kwamba kwa sasa hivi Tanasha yupo busy sana kufanya mziki wake uzidi kwenda mbele mbele zaidi kuliko mapenzi. Hivyo basi kitu ambacho anatakiwa kufanya Diamond kwa sasa hivi ni kumute kuhusiana na kauli zake hizo ambazo anaendelea kuzisema ya kwamba anampenda Tanasha mara na atamrudisha Tanasha, lakini kauli hiyo bwana Tanasha ameweza kuivunja na kusema ya kwamba kwa sasa hivi asije akategemea chochote, kwa sababu mwanadada huyu anaonekana kwa sasa hivi ni mtu ambaye anataka kustruggle sana kuhusiana na kazi yake hiyo ya muziki, kwa sababu anakuambia ndio kwanza amepiga hatua, bali safari yake inaendelea ya muziki. Hivyo Diamond kwa sasa hivi asitarajie chochote kile ambacho kitaendelea kati yake yeye na Tanasha. So kama alivyosema mwanadada Tanasha ya kwamba kwa sasa hivi Diamond anatakiwa amute kwanza, kwa sababu anajisumbua, ni kama hivyo anajisumbua kwa sababu mwanadada Tanasha kwa sasa hivi si mwanadada ambaye anafikiria kitu kingine zaidi, wala hafikirii mapenzi yake kwa Diamond, bali kitu anachokifikiria kwa sasa hivi ni kuifanya kazi yake kwa bidii na kuifanya kazi yake izidi kwenda mbele mbele zaidi, kwa sababu ndio kwanza amepiga hatua, bali safari bado inaendelea, na ndio maana anazidi kumpa onyo na kumwambia Diamond ya kwamba kwa sasa hivi hafikirii yeye, bali anafikiria kazi yake na kufikiria mambo yake yeye na mtoto wake. Mwisho wa siku anakuja kuwa vizuri na mwanae anakuja kuwa na furaha kama watoto wengine wanaolelewa katika mazingira mazuri. Na hicho ndio kitu kinachomfanya mwanadada Tanasha sasa hivi yupo busy busy sana na kuifanya tasnia yake hii ya muziki izidi kwenda juu zaidi, kwa sababu sasa hivi hafikirii mapenzi yake yeye na Diamond. Hivyo anajaribu kumpa onyo Diamond ya kwamba abadilike na kwa sasa hivi asifikirie yeye sana, kwa sababu yeye hamfikirii Diamond. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Tanasha ya kwamba kwa sasa hivi hataki masihala yoyote ambayo Diamond kwake anayafanya, ya kwamba mara anampenda mara hivi, kwa sababu yeye kwa sasa hivi hamwazii. Hivyo naye Diamond anachotakiwa ni kumute kwanza kuhusiana na mapenzi yake yeye na Tanasha, kwa sababu Tanasha si mwanadada ambaye kwa sasa hivi anamwazia Diamond, bali ni mwanadada ambaye anawaza kuhusiana na kazi yake hii ya muziki kuifanya ama kufanya mafanikio yake yanazidi kuwa juu zaidi kuliko kitu kingine chochote, nikimaanisha kuhusu mapenzi yake yeye na Diamond. Hivyo kitu ambacho anatakiwa kufanya Diamond kwa sasa hivi ni kuwaza mambo yake mengine Kuliko kumwazia Tanasha, kwa sababu Tanasha yeye hataki kiki, wa maana vitu ambavyo anaifanya Diamond kwa sasa hivi, mara kila siku kusema anampenda, mara hivi, kwake anahisi ni kama vile kiki. Hivyo masuala hayo ya kiki yeye mwanadada Tanasha hayahitaji kabisa, na pia amesema hataki masihala kabisa kuhusiana na mambo yake mwenyewe. Hivyo basi kama alivyosema msanii wetu Diamond, kama ya kwamba shida yake yeye kwa Tanasha ni kwamba anampenda sana mwanadada Tanasha, na ndio kitu ambacho kinamfanya yeye anazidi kumfuatilia sana Tanasha, na kila siku anazidi kusema juu ya mapenzi yake na Tanasha, kwa sababu hawezi kukaa wala hawezi kubadilisha moyo wake ama hawezi kubadilisha hisia zake kwa ajili ya mtu mwingine, kwa sababu Tanasha ndio mwanadada ambaye ametokea kumpenda kutoka moyoni na siku zote ataendelea kumpenda, kwa sababu siku zote unaambiwa kipenda roho hula hata nyama mbichi. Basi Diamond anaamua kula nyama mbichi kwa sababu ya Tanasha, na mwisho wa siku kujikuta kila siku anazungumzia suala hilo hilo ya kwamba anampenda mwanadada Tanasha kuliko baby mamas yake yoyote yule ambaye aliweza kubahatika kuwa naye. Na kitendo hicho bwana kinamfanya Diamond anazidi kuchanganyikiwa kila siku kwa ajili ya kumtaja mwanadada huyo ama kwa ajili ya mapenzi yake makubwa kwa mwanadada Tanasha. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Tanasha ya kwamba si kwamba hampendi mzazi mwenzake ama si kwamba hampendi Diamond, bali anampenda, lakini kama kweli Diamond anampenda Tanasha, kuna baadhi ya vitu ambavyo anatakiwa abadilike kama yeye anatakiwa awe ni mwanaume ambaye si kila siku ni mtu wa kiki kiki, achane na masuala ya makiki kiki, sio masuala ya kuwa na baby mamas wengi wengi. Kitendo hicho ndo kitu ambacho kinamfanya Tanasha Donna na Diamond mara nyingi wanakuwa wanagombana sana, kwa sababu Diamond sio kwa sababu mwanadada Tanasha si mwanadada ambaye ni mtu ambaye anapenda skendo skendo, lakini pia si mtu ambaye ni wa makiki kiki, na kitendo hicho ndo kitu kinachofanya Diamond na Tanasha siku zote hawawi pamoja, kwa sababu tabia zao haziendani. Unaambiwa siku zote unapoishi na mwenza wako mnatakiwa muendane tabia. Hivyo basi mmoja wapo ukijikuta mwenzako anakuwa na tabia fulani na huyu na tabia fulani, basi kila siku mtakuwa mnagombana kwa sababu tabia zenu haziendani, na ndio kitu kinachowafanya Tanasha na Diamond siku zote hawaendani, kwa sababu Diamond ana baadhi ya vitu vyake yeye na Tanasha haviendani. Hivyo basi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa, una maoni gani kutokana na update hizo mimi kama Miss Kidzee nilizokuletea hapo kutokana na vitu vyote hivyo vilivyokuwa vinaendelea? Lakini pia ili uwe wa kwanza kupata update hizi, unachotakiwa ni kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu. Lakini pia maoni ni kitu kikubwa sana kwetu, kwa sababu wewe ni mtu wa kwanza ambaye utaweza kutufanya sisi tuongeze bidii, tuongeze juhudi, tubadilishe hiki, tuweke hiki. Lakini pia tukumbuke ya kwamba maoni ni kitu muhimu sana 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 katika